Tumeleta mzigo mpya, tumeleta jezi za Yanga ambazo tuna mdhamini wetu mpya ambaye ni Haya. Tuliona siku ya uzinduzi wa jezi, tuliona mambo mengi walielezea kuhusu hizi jezi. Jezi zina ubora na tunawashukuru sana viongozi wa Yanga, lakini pia tunashukuru wadhamini wetu kwa jinsi namna ambavyo wamejaribu kukaa na kuangalia namna gani kwenye haya mashindano ya tunayoenda ya shirikisho kule Kafu tunaenda na kitu kipya. Kwa kweli mimi nina furaha kama muuzaji, kama msambazaji, lakini pia nimewajali sana watu wa mikoa ya kusini. Nawaomba sana waje wapate jezi zao original. Na hizi jezi kama walivyosema viongozi wa klabu kwamba pale klabuni zimeshaisha. Naomba waje hapa dukani kwa Riziki Yanga waje wapate jezi zao. Size zote zipo, rangi zote zipo. Lakini kubwa ni kwamba wachezaji wetu tunaomba sisi kama washabiki, hizi jezi sasa kwa mikoani huku tunanunua mpaka 150,000 mpaka 120,000. Lakini pia tunanunua kwa sababu ya mapenzi ya timu yetu. Tunaomba wachezaji waliangalie hili, wasiende kutuangusha, wakapambane kama sisi washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tunavyopambana kununua hizi jezi. Lakini pia tumesimama kama mashabiki na wanachama kuinua kipato cha klabu yetu. Lakini kubwa sana ambao nawaomba washabiki, tuendelee kujisajili, kwa maana kwamba kujisajili kwetu ndio ambao kunaipa klabu yetu utajiri. Na thamani kubwa ni sisi tumeibeba sisi kama mashabiki, kama wanachama. Naomba sana wanachama wa Yanga Tanzania nzima tuendelee kuisupport timu yetu, lakini pia tuendelee kuwasupport viongozi na kuwapa nguvu, lakini pia tuendelee kushabikia na kuishangilia timu yetu popote inapokuwa imeenda, iwe mikoani au iwe nje ya nchi. Lakini mimi nina furaha sana, jezi ni nzuri, jezi na ubora. Naweza kusema katika dunia, yani hii jezi ipo, na katika Afrika naweza kusema jezi ipo, ila kwa Tanzania hii jezi imeshika namba 1.
Jina naitwa Jobu Mwakilama, ni katibu wa tawi la Yanga wilayani Nkasi. Jezi ni tamu sana, yani na tunakwenda kwenye shirikisho la Bingo Africa. Tunakwenda kupambana na tuna morali, tuna uhakika. Of course Sumbawanga zimefika hizi jezi, tunamshukuru kwanza msambazaji wetu ndugu Riziki ameweza kutuletea hizi jezi hapa, imefika mapema kabisa kwa wakati, na tumeona kuna udhamini mpya hapa. Yanga wamejitahidi, wametuletea mdhamini mwingine. Huo ndio tunapenda, ndio uwekezaji wenyewe, kwa sababu tayari tuko kimataifa.